Wakati mwingine unaweza ukaangalia mastaa alafu ukasema da, Mungu jamani, mbona mimi ni mbaya kiasi hiki? Lakini labda nikwambie kitu kimoja tu, katika huu ulimwengu ambao ameumba Mungu na ameumba wanadamu kwa mfano wake, basi hakuna mbaya wala mzuri, ila wote tuko sawa. Sasa leo nataka nikupe juu ya mionekano ya wasanii mbalimbali wakiwa wako tu hawajapaka makeup kama sisi ambao tuna kazi tu raiani. Ukimtazama vizuri Gigy Money hapo, ukajiangalia na wewe kwenye kioo, unaweza ukajiappreciate mara 800 kwamba Gigy ameonekana ni wa kawaida sana bila makeup, lakini baada ya kujidabika ma makeup amekuja kuonekana the queen of the Instagram, the queen of the social media. Lakini tunajisahau kwamba hata sisi tukipata tu hela za kupaka makeup basi tutaonekana vizuri zaidi. Lakini pia Elizabeth Michael mara nyingi amekuwa akiposti picha zake kwa kupiga picha na kamera nzuri sana, akiwa anaelewa kabisa madhara ya kupiga picha bila filter. Kwa hivyo yeye anaonekana ni mrembo zaidi kutokana na kamera anazotumia. Mfano mwingine mzuri, ukimwangalia mwanadada Zuchu, utamuona ni kama Mwajuma vile wa Uswahilini, lakini baada ya makeup amekuja kuonekana kama Precious wa Masaki. Zuchu huyo hapo unaweza ukasema ni Paulina kabisa, lakini ukija kumwangalia katika picha zake zenye makeup tunamuita Gloria wa Oysterbay. Lakini mbali zaidi tukaangalia hata kimataifa, huyu ni Rihanna jamani. Rihanna ni mtu fulani hivyo kawaida sana, tena sana, na ukizingatia ni half caste, si mzungu wala si Mwafrika. Kwa hivyo muonekano wake ndio kama huu hapo, na yeye ana chunusi, ana madoa kama sisi. Kwa hivyo usikae ukaanza kujitathmini na kusema du, Mungu anawapendelea hawa watu. La hasha. Sote tumependelewa na sote tuko katika level ile ile. Huyu ni Wema na Kajala, kama unavyoweza kuona ni watu wa kawaida sana, wana mashavu manene kama sisi tu, lakini mwisho wa siku akija kudabikwa ma makeup anakuja kuwa watu amazing sana. Officially ni mwanamke ama msichana ambaye wengi wanadhani kwamba ni mwanadada mzuri sana, lakini angalia picha upande wa kulia, basi jibu utakuwa nalo. Zuchu naye huyu ndani ya makeup anaonekana vyedi kweli kweli. Wema Sepetu sasa akaona isiwe shida, simu za filter zimekuja bwana. Lakini sasa filter inapoyumba kidogo tu, matokeo yake ama madhara yake ndio yanakuwa kama hivyo. Lakini ukicheza na filter vizuri, hata wewe pia unaweza kuonekana mrembo kweli kweli na ukaposti picha zako kwenye mitandao ya kijamii ukionekana kama ni mwanadada ambaye classic, very very classic. Lakini Wema bwana, hata bila makeup huwaga ni mzuri tu, ila kuna hawa kina Nandy hawa wao huonekanaga wa kawaida sana bila makeup, sana wa kawaida mno. Lakini kuna wengine ambao hata wasipopaka makeup bado wanaonekana classic. Mmoja wapo akiwa Wema ambaye aliwahi kujiamini mpaka kuweza kunyoa kipara kama ambacho umemwona nacho katika picha ambayo imepita hapo. Kwa hiyo nikusihi tu, hebu acha kuwa na dhahania potofu. Makeup zinabeba sana watu. Hebu subscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele ili tuende sawa. Till next time, bye bye.